Eneo la sisi walimu bado wanahitaji pia kuwezeshwa ili waweze kutambua zaidi namna bora ya kuweza kuwahudumia hawa wanafunzi kwa upendo, ili hata wanafunzi wanapokuwa shuleni basi waone kama nao ni sehemu ya wanafunzi ambao wanapata elimu bila kuwa na namna yoyote ya vikwazo katika maisha yao. Hatua ambazo zimejengwa kwenye hizi jamii, ikumbukwe hivi tangu enzi hizo watu wenye mahitaji maalum hawakuchukuliwa kama watu wenye mahitaji sawa na wengine. Kwa hiyo ni bado tupo kwenye zana zile za kutoka kwenye lile eneo la kuona kwamba hawa hawastahili kwenda kwenye wanakostahili. Sasa hii inaenda taratibu taratibu. Kwa naamini elimu zaidi ikitolewa kwa jamii, nafikiri itafikia hatua wataelewa na hatimaye watoto watapata elimu kama ambavyo wengine wanapata.
Malengo maalum likiwa la kwanza ni kuongeza ushiriki wa wananchi katika uwazi na uwajibikaji kwenye elimu jumuishi. Sote tunafahamu kwamba mahali fulani panapokuwa na uwazi na uwajibikaji, basi maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo hata katika eneo hili la elimu jumuishi kunapokuwa na uwazi wa wananchi, si ndivyo, watakuwa na mambo fulani ambayo wanahisi yangeweza kupeleka mbele upatikanaji wa elimu jumuishi kwa watoto, basi wataweza kuyazungumza na serikali, kwa sababu imekuwa sikivu, inaweza ikayachukua na kuyafanyia kazi kitaalamu. Basi tutasonga mbele zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum ya kujifunza wanapata elimu iliyokuwa bora. Lakini lengo lingine la pili ni kuimarisha uwezo wa AZAKI katika kukuza na kufuatilia elimu jumuishi. Na lengo lingine la tatu ni kuongeza mwitikio wa uwajibikaji wa serikali na taasisi zake.
Tulifanya utafiti, tulitumia interview au mahojiano ya kikundi cha kuzingatia, ni focus group discussion kwa lugha ya Kiingereza. Tulifanya na wazazi, focus group discussion ya wazazi pia na watoto, lakini kwa upande wa walimu tulifanya key informant. Yaani tulimuuliza mwalimu moja kwa moja. Hali kwa kweli kama inavyoonekana kuna uhitaji, kuna watoto wengi ambao wana mahitaji maalum wanaohitaji usaidizi. Kuna wengine ambao walikuwa na changamoto tunaziona moja kwa moja. Mfano, kuna mtoto mmoja alikuwa na ualbino. Ehe, alikuwa na changamoto ya uoni hafifu. Kwa hiyo alisema kwamba mimi huwa sioni vizuri kipindi cha mchana, yaani jua likiwaka sioni vizuri kwa sababu miwani yangu imepotea, na bado anaendelea kusoma, lakini changamoto hizo ndo anakutana nazo.